Hii ni taarifa maalum. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa sababu 10 zinazoweza kumfanya mfanyabiashara yeyote kutoka Marekani avutiwe kuwekeza nchini. Amezitaja sababu hizo kuwa ni mahusiano imara, sera thabiti za kiuchumi, mazingira ya amani na uthabiti, nafasi ya kijiografia ya nchi, uwepo wa masoko makubwa, uwepo wa nguvu kazi ya vijana na miundombinu ya kidijitali. Sababu nyingine ni miundombinu ya kisasa ya mawasiliano, uchumi mpana, utawala bora na mfumo wa kodi ulio wa haki. Majaliwa alisema hayo akifungua jukwaa la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Marekani lililofanyika Septemba 26, makao makuu ya ofisi za Citi jijini New York, Marekani. Waziri Mkuu aliwaeleza wafanyabiashara hao kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa kuwekeza mitaji yao na pana mvuto ambao hakuna mwekezaji anaweza kuukwepa.
So I'm here to showcase why Tanzania should be your preferred destination for trade and investment. I hope our discussion will strengthen bilateral cooperation and foster favorable policies for foreign investment, driving sustainable development through environmental protection and social responsibility and inclusive growth. Tanzania is an ideal destination for American investors for several reasons as follows. 1, stable relations. You are all know that our long-standing relationship of more than half a century ensures a friendly environment for investments. Second, sound economic policies. Over 2 decades in terms of stability and growth, with an average economic growth of rate of 70% over the past decade, and how inflation of averaging 3.8% by December 2023. The IMF projects that at the current growth rate, Tanzania will be the biggest economy in East Africa by 2028. So you have an opportunity to decide to invest in Tanzania. Third one, peaceful and stable environment. Our investment climate is predictable and transparent, with protection against expropriation. Investors are allowed to repatriate profit and dividends after paying the required taxes and fees. Fourth, strategic location. Tanzania's geographical position makes it a region business hub, bordering 8 countries and providing excellent trade opportunities. And these countries including Kenya, Uganda, DRC Congo, Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, and Mozambique. Those countries around Tanzania. Fifth, market access. With a population of around 62 million is a Tanzania population, and access to over 500 billion people through regional economic grouping, SADC and East Africa Community. Investors can benefit from a large market. The country all also enjoy duty-free and quota-free access to the US market through AGOA, the European market through the EBA facility, China through FOCAC arrangements, India through Indo-Africa Partnership, and Japan through TICAD. Youth demographic. Our predominantly young population offers a robust labor force supported by significant investment in education. Another one is digital infrastructure. Tanzania is investing heavily in its digital public infrastructure. We are expanding our digital public infrastructure, making Tanzania attractive in technology investments. Ladies and gentlemen, I'll also extend a warm invitation to U.S. investors to explore the abundant opportunities in Tanzania, supported by our significant investment in critical infrastructure.
Our standard gauge railway enhances connectivity across the country and neighboring countries too, streamlining the transportation of goods. We are also modernizing Air Tanzania to incorporate local air travel and accessibility for international business, alongside investment in road and water transport that facilitate trade and logistics. With this advancement, Tanzania is well positioned for investment, providing a solid foundation for your business venture. Our economy covers various sectors, minimizing risk associated with the sector, the specific downturn. The key sector including agriculture, mining, tourism, manufacturing, and services, all contributing significantly to GDP. Good governance and or political will. We are committed to transparency and their fair administration of justice, fostering a stable business environment and fair tax systems. Recent reform has simplified tax procedures and reduced burden, encouraging investment.
Majaliwa akifafanua zaidi alisema kwa zaidi ya miongo miwili wastani wa ukuaji wa uchumi ulikuwa asilimia 7 na mfumuko wa bei wa chini ulikuwa wastani wa asilimia 3.8 hadi kufikia Disemba 2023. Pia alisema IMF inakadiria kuwa kiwango hiki cha ukuaji Tanzania itakuwa na uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki ifikapo mwaka 2028. Akielezea kupanuka kwa uchumi, Waziri Mkuu alisema Tanzania ina sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, madini, utalii, viwanda na utoaji wa huduma ambazo zote zinachangia ukuaji wa uchumi. Kuhusu utawala bora na mfumo wa kodi wa haki, alisema mabadiliko ya hivi karibuni yameboresha taratibu za kodi na kupunguza mizigo ya kodi kwa wawekezaji, huku nchi ikijitolea kwa uwazi na haki katika utawala. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu alisema kupitia mamlaka ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje APZA, makampuni ya Kimarekani yamewekeza kwenye taasisi tano ambazo ni Tan Choice, Kibidula Farm Limited, Africado Limited, Cocoa Kamili Limited na Next Gen Solawazi Limited, ambapo uwekezaji wao kwa pamoja unafikia dola za Marekani milioni 31.51 na umesaidia kuzalisha ajira 866. Akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na wafanyabiashara hao, Waziri wa Nchi, Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo alisema Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya kuvutia wawekezaji na kuimarisha mahusiano ya kiuchumi na washirika wa maendeleo kote duniani ikiwemo Marekani.
As you are aware, the Tanzania government and the able leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan is committed to fostering an environment that encourages foreign investment and strengthen our economic ties with partners around the globe, including the US. And our president is championing a policy called Opening Up Policy, which is a testament to the commitment aimed at making Tanzania a prime destination for doing business and investment in Africa and beyond. President Samia Suluhu Hassan considers US investors and business leaders not just important investors, but actually also a key to attracting other investors and business leaders in the world. We know that if we are able to convince our friends from the US to come to invest in Tanzania, that already is a key to convince so many investors around the world, especially from the developed economies. So our presence here is extremely very important, which is why the president sent one of her top advisors and assistants, His Honorable the Prime Minister of the Republic of Tanzania, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa.
Rais Dr. Samia anawaona wawekezaji na viongozi kwenye sekta ya biashara sio tu wawekezaji muhimu, lakini pia sehemu muhimu ya kuvutia wawekezaji wengine duniani, anasema Profesa Kitila. Habari hii imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu na kusomwa studio na Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.